Nilipokula kobra usiku kama kwenye saa 6 alivamia kuku, nikamkamata yule nyoka nikamtengeneza, nikala vipande vitatu nikabakisha vitatu, nimekula pamoja na maini na moyo. Nikalala vizuri. Asubuhi nilivyoamka nikaona kama mawingu yameshuka chini, macho sioni mbele.
Kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Miraji ambaye ni mkazi wa eneo la Kidugali mji wa Amboni, ni mwindaji wa wanyama na wadudu wa porini. Amekuwa gumzo kwa kula nyama mbalimbali za wanyama hao kama vile tumbili, mamba, nyoka wakubwa, jambo ambalo kwenye hali ya kawaida ni vitu ambavyo havijazoeleka na nyama yake kuliwa kwenye jamii. AyoTV na millardayo.com imefunga safari na kwenda kuzungumza na Bwana Miraji kama mtaani wanavyomfahamu, ambapo amesema kuwa ameanza kula nyama hizo tangu akiwa na miaka 15 hadi sasa na kubaini kuwa ulaji wa nyama ya nyoka na viumbe vingine vimemsaidia kuwa na afya bora na kutopata magonjwa mbalimbali. Bwana Miraji amesema kuwa hadi sasa ameshakula nyama za wadudu, viumbe mbalimbali kama vile nyoka, kobe, kenge, mamba, tumbili na vinyonga na wanyama wengine wa porini. Amesema kuwa katika hali ya ulaji wa nyama hao wapo ambao walishampelekea hadi kulazwa hospitali na kuhatarisha afya yake kutokana na viumbe hao kuwa na sumu kali. Naitwa Frank Godfrey. Hizi ni ripoti za millardayo.com na AyoTV.
Hao wadudu nimeona jinsi raza yake ilivyo, na ndio maana mimi waga na ninapowawinda huwa kama nyoka. Uwindaji wa nyoka ni mgumu sana. Uwindaji wa nyoka anapotulia huwa jidai kama hujamuona, unamlia timingi, unacheza naye. Kama mimi nina dawa za nyoka huwa waga wanisumbui kwa wakamata, hata nikimshika hivi, hata akining'ata mara 100 huwa ndo naona raha. Na raza yake, mimi naongelea raza. Hakuna viumbe vyenye raza nzuri kama nyoka, eza mburukenge. Unamfahamu mburukenge? Mburukenge ni kiumbe hicho hapo hichi. Hichi hapa. Sio kenge, mburukenge. Kuna kenge na mburukenge ambapo ni vitu tofauti. Ambao hao nikiwala huwa ananipa strong sana mwili wangu. Ninapofanya kazi zangu huwaga sichoki. Pia wananiletea yani hisia tofauti. Hao wanyama ninaoongelea kama asani, kama kobra ndo alitaka kuniua huyo, nilivyomla nilimkosea utengezaji.
Tueleze kisa cha kula cobra na mpaka kupelekea afya yako, kuhatarisha afya yako na kupelekwa hospitali. Hali ilikuwaje?
Nilivyokula kobra usiku kama kwenye saa 6 alivamia kuku, nikamkamata yule nyoka nikamtengeneza, nikala vipande vitatu nikabakisha vitatu, nimekula pamoja na maini na moyo. Nikalala vizuri. Asubuhi nilivyoamka nikaona kama mawingu yameshuka chini, macho sioni mbele. Hata akasema mpaka nikasema nini hali ya hewa imebadilika nini? Kile nilivyozidi kwenda kawa naona kama kizunguzungu. Ikabidi nianze kukimbia niende hospitali mwenyewe. Kwenda kule nikamuelezea nini dokta, akaniambia ni nini una sumu. Ikabidi nipigwe madripu. Kupigwa madripu aka kidogo ndo ani hata mtu awe hapa kwa hapa na ani naona kama yuko mbali mbaya kwa jinsi hivyo kupona sumu kali huyo kobra. Nashukuru nilipona. Nilikosea utengezaji, sasa nilituliza akili nikamkamata tena, nilituliza akili jinsi ya kutengeneza, Mungu akanijalia. Nikafanikiwa nikamtengeneza vizuri, nikamtengeneza, nikatesti kwa mnyama wangu paka. Paka akala, akaja ndani ya nusu saa bado mzima, nikatesti tena kwa mbwa. Ndani ya nusu saa ikabidi nimle. Mpaka sasa hivi nyoka huwa anatengeneza vizuri. Namshukuru Mungu sasa hivi kila aina ya viumbe sasa hivi kidogo naanza kuvijulia. Mwanzo alikuwa anatetereka.
Mpaka sasa ambapo umefika, labda ni mpaka umri huu ambao upo, ni viumbe wangapi ambao wewe umeshawakamata, umeshatengeneza na umesha wala?
Viumbe vingi nimeshakula sawaka, nishakula mburukenge, nishakula mamba. Kiumbe nacho kilicho ni asili ni siafu. Siafu wale niliwakamata kwa kutumia mtego wa damu ya kiumbe yote. Waga huwa anajikata na chuluzia damu mpaka kwenye sufuria na iweka kidogo, watafuatiliza damu na afu watajaa kwenye sufuria. Mimi huwa nawachemsha. Nikishawachemsha Huwa wale na chemsha na eka pembeni tena na pika tena vingine supu. Supu siafu ndo lipo aniasiri. Nilitaka kumuona Israeli huyu. Siafu ni kiumbe ambacho tofauti na viumbe vyote, wana sumu mbaya. Napandisha joto mimi mpaka waga, mpaka yani akili inaruka. Yaani kama shetani si shetani blaza, sikufichi. Siafu ni wabaya mpaka nilitoa usia. Nilitoa usia kwamba siafu mwalimu usije ukasubutu kuwala. Ni viumbe ambavyo vinatisha duniani.
Ni ulaji wa kila kitu kina mwanzo wake na namna ambavyo ulianza kuweza kuvitumia hivi viumbe. Ulianza vipi kuanza kula wanyoka, sawaka na vinyonga na hata siafu?
Mwalimu wangu alionifundisha ni Nyange, Nyange Dani. Namshukuru Mungu, Nyange Dani alinifundisha vitu ambavyo japokuwa alitaka kuniua, lakini nashukuru sasa hivi amenipa faida.
Faida zipi ambazo umezipata kutokana na kula hawa wanyama na nyoka?
Faida nyingi sana Nyange kanifundisha. Nyange alinifundisha vitu vidogodogo, vitu vidogodogo mpaka kama mimi mwenyewe ikabidi nimemzidi. Sasa hivi mwenzangu ni mwalimu, sasa hivi ni mimi ni rais wa kula vitu hivyo.